Emmanuel Maganga amekuwa ni baba, amekuwa ni kaka, amekuwa ni mlezi, ni kiongozi mkubwa katika taifa letu la Tanzania, na amegusa maisha ya watu wengi kwa upendo wake, ushauri wake uliogubikwa na busara na hekima nyingi, lakini ucheshi wake, lakini misaada yake ya kimatirio na ambayo sio ya kimatirio, ambayo ameextend kwa familia yake, kwa jamii zilizokuwa zikimzunguka na kwa taifa la Tanzania, kwa kweli ni ya kutiliwa mfano. Na tunapoondokewa na watu mahiri kama hawa, kimsingi tunasononeka sana. Niseme Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, nimewasiliana naye, anasikitika na anatupatia pole nyingi sana kwa kumpoteza mtu mahiri aliyelitumikia taifa lake kwa uhodari mkubwa sana. Lakini waheshimiwa wakuu wa mikoa na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameguswa sana na msiba huu. Ndio maana nasema tunapoondokewa na mtu wa namna hii, wakati mwingine tunapoteza focus, tunachanganyikiwa, na wakati mwingine tunajihoji maswali makubwa sana. Nini maana ya maisha? Mimi niseme tu, tukio hili linayo mengi kweli. Nimeyasema moja, linatufundisha ni namna gani tuenende, ni namna gani tutumie vipaji vyetu tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu wakati wa uhai wetu, kuwatumikia familia, kutumikia jamii, kutumikia taifa letu kwa moyo wetu wote, maarifa yetu yote, juhudi zote na vipaji vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia, ili hatimaye tuache alama. Emmanuel Maganga ameacha alama katika familia yake ya kukumbukwa. Ameacha alama katika jamii ya Watanzania, lakini katika taasisi zote alizozifanyia kazi. Aligusa watu kwa upendo, unyenyekevu mkubwa. Mimi nakumbuka wakati ule amestaafu nafasi ya ukuu wa mkoa, alienda pale sokoni pale Kigoma pale, akaenda pale akawaaga akina mama ntilie, watu wenye mabanda banda pale, akawaambia mimi nimestaafu naenda nyumbani. Huyu aligusa maisha ya wanyonge na aliitikia kwa dhati wito wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwapenda wanyonge, kutetea utu, haki, usawa, uwajibikaji na maendeleo ya kweli yanayomgusa kila mtu. Na ndio maana alienda kuwaaga wale watu ambao kwa macho ya kawaida unaweza kusema hawakustahili. Leo mimi niseme tunayo mengi sana ya kujifunza kutoka kwake, kama kiongozi, kama baba, kama mlezi. Lakini niseme tu kwamba kwa familia tunawapatia pole ya dhati kabisa, na tuwaombe myaendeleze yale mema ambayo aliyapandikiza katika familia